Somo letu linakwenda kwa kichwa kinachosema mjue Ibrahimu, mjue Lutu. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abram akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abram alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abram akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye, na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abram akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abram akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abram akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abram akashuka Misri, naye huko akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, haleluya, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Hebu sema mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Ndipo Farao akamwita Abraham akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaishia hapa kwa sasa, lakini baadaye unaweza ukasoma hadi sura ya 13. Amen. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Baba anamtakia sasa Abraham baraka, ahadi. Anasemaje? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Toka wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayofanya nini? Nitakayokuonyesha. Mungu anamwambia Abraham kwanza, fanya nini? Toka uende katika nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Halafu anamwambia toka wewe na jamaa zako katika jamaa zako. Kwa maana nyingine, waache hao, wewe toka. This is a personal assignment. Personal assignment, personal calling. Unaitwa na Mungu. Ni wito wako. Mungu anakutoa mahali ulipo. Toka wewe kwa marafiki zako, toka wewe kwa ndugu zako, toka wewe ukapange sehemu yako. That's your own calling. Mungu anakuambia sasa. Haleluya. Anakuambia sasa, halafu anamwambiaje? Anasema hivi, nitakayo kufanya nini? Kuonyesha. Toka ukapange, lakini sikuambii wala sikuonyeshi unakwenda kupanga wapi. I mean sikuambii ila nitakuonyesha. Maana yake nini? Tembea na imani kwamba nilichokisema utakipata. Atakuonyesha katikati ya njia, manake piga hatua sasa.
Anza kutembea, anza kwenda, ila nitakuonyesha. Jitenge na hao watu ulionao, ondokana na hiyo company ulionayo, uende katika mahali nitakapokuonyesha. Huwezi ukaonyeshwa isipokuwa umetoka. Halafu anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Baraka hizo. Cha kwanza, taifa kubwa. Taifa kubwa, taifa haliwezi kuja isipokuwa tunahusisha kitu kinaitwa kizazi. Kwa Mungu anazungumzia habari ya kizazi hapa. Manake atampa watu. Taifa halitokani pasipokuwa na familia. Familia lazima iwe na watoto ili watoto wapate community. Bwana asifiwe. Halafu anasema na kukubariki. Baraka. Kwanza atamfanya kuwa taifa, manake kizazi chake kimeshazungumziwa na Mungu. Alafu pili, baraka. Alafu tatu anasema hivi, na kulikuza jina lako, I will make your name great. Nitalikuza jina lako. Manake inawezekana jina lako linafahamika Mikocheni B. Au sio tu Mikocheni B, linafahamika Kimara kwa tumbo pale, unajua, au sijui sehemu gani kibanda cha mkaa, ndio wanakufahamu pale tu. Lakini anakuambia toka kwenye kibanda cha mkaa, nifanye jina lako kuwa kubwa. Manake jina lako haliwezi kuwa kubwa ukikaa mahali pale pale. Anataka akuhamishe level. Your next level depends on your response upon God's voice. Unaitikiaje sauti ya Mungu ili jina lako sasa lianze kutembea katika viwango vingine? Sikiliza, Mungu hakumuita Lutu. Lazima umjue Ibrahim na umjue Lutu. Mungu anaongea na nani? Na Ibrahim. Anamwambia toka, nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, alafu jina lako nitalifanya kuwa kubwa sana, na uwe baraka. Sasa kumbuka, anasema hivi, hivi vitu ninavyovifanya, anamtamkia ahadi, lakini anamwambia lazima uwe fanya nini? Uwe baraka. Every blessing from God is for you to bless other people. Kila baraka Mungu anayoruhusu ni kwa ajili ya watu wengine. God does not give you for you, because God is not selfish. The only problem kwa nini watu hawatoi is because of them, they are selfish, but God is not selfish. The reason Mungu hawezi kukuomba umbariki mtu gari kwa sababu hata buku kumpa mtu waga ni shida. Unategemea Mungu asemeshe moyo wako umpe mtu 20,000, wakati wewe kutoa 2,000 tu kumsaidia mtu ni shida. Manake Mungu anazungumza na watu ambao wana mioyo ya utayari, ambao hawako selfish. They depend upon God. Na ndio maana anasemaje, heri walio masikini wa roho. Haimaanishi maskini wa vitu. Maskini wa roho ni nani? Yule ambaye yuko tayari kutoa vitu vyake vyote kwa ajili ya Mungu. Yaani yupo kama hayupo, yaani kama vyote sio vya kwake, ni vya Baba. Manake akisema amekubariki, anakubariki kwa ajili ya wengine. Ibrahim hakuwa anabarikiwa kwa ajili yake ili awe baraka kwa wengine. The purpose of God always, Mungu anavyoachilia makusudi yake yanakuwa ni kwa ajili ya kugusa pia watu wengine. Mungu anakuita kwa moyo wako, lakini anataka akutumie kuwa channel ya baraka kwa watu wengine. Uwe sehemu ya baraka kwa watu wengine. Haleluya. Mungu anavyokuita kuwa mpiga drum, hakuiti kupiga drum nyumbani kwako, chumbani kwako, unagonga madrum mwenyewe mpaka unasikia masikio yanapasuka. No, ni kwa ajili ya watu. Akiwa anapiga drum pale, wewe unafurahi, unasema watoto wa Yesu tunachezeaga wapi? Hapa. Watoto wa Baba tunachezea. Yaani akipiga ile unaisikia kabisa, eh? Lakini sasa wewe kupiga drum pale utaona stiki zinaruka juu. Vitu havieleweki. Tunaenda mbele. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Be careful, be careful to touch the anointed of God. Uwe makini usije ukajikuta unamlaani aliyebarikiwa na Bwana. Sababu Mungu alimsemesha Abraham. Sasa ukikutana na Ibrahim ukajidai unamlaani, utalaaniwa. Kwa sababu baraka ya Ibrahim ilikuwa ni kwamba atakaye kulaani nitamlaani. You never know Mungu amemsemesha nini mtu ambaye uko naye hapo karibu. Sababu assignment ziko tofauti. Tumepewa neema tofauti kwa ajili ya makusudi tofauti, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu ukamchukulia simple alafu ikala kwako. Abraham sasa anatoka kama alivyoamriwa na Bwana kwa imani. Mstari wa 4 anasema hivi, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye.
Na Abraham alikuwa mtu wa miaka 70 na alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Biblia inasema kwamba Abraham hakukataa, hakupinga, hakuanza kujiuliza, sasa Bwana mbona hujaniambia wapi? Natokaje, naendaje? Nenda kaanzishe huduma mahali fulani. Sehemu gani? Nenda kwanza. Huhitaji kuona eneo kwanza. Wewe nenda. Umeambiwa nenda kaanzishe Kinondoni, nenda tembea Kinondoni. Mungu anataka umtegemee kwa imani. Ibrahim aliruhusu moyo wake uende kwa imani. Biblia inasema aliondoka kama Bwana alivyomwamuru. When God commands you, do you obey? Your obedience determines the response of God over your blessings. I mean over your life. Obedience, mwitikio wako, kutii kwako amri ya Bwana kuta determine ni namna gani Mungu atakusaidia kufika kule unakokwenda. Kitu cha tatu, Bwana sasa anamtokea Abraham. Mstari wa 7 pale tunaweza tukaona Ibrahim sasa amekubali kuondoka, na kuna mtu mmoja anaitwa Lutu, tumemsoma hapa, anaenda naye, anaambatana na Ibrahim. Ibrahim ambaye Bwana amemnenea baraka. Ukimwona mtu ambaye Bwana amemnenea, Bwana amemuinua, Bwana amembariki, usiwe nyuma nyuma kujiambatanisha na yeye. Utaelewa mbeleni. Bwana asifiwe sana. Ibrahim anatokewa na Mungu. Mstari wa 7 anasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huyo akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mungu anamtokea Ibrahim baada ya kuondoka kusikiliza amri, baadaye anamtokea Ibrahim kwa mara ya kwanza tena baada ya kumsemesha toka hapo ulipo. When God speaks to you about an assignment, ukianza kuifanya, make sure you know katikati Bwana ataonekana, atakutokea, atakusemesha. Kwa sababu gani? Bwana tabia yake ni kutangaza mwisho wako mwanzo, si ndio? Ibrahimu ametangaziwa jina lake litakuwa kubwa mwanzo, jina lake bado halijawa kubwa. Atabarikiwa sana mwanzo, atakuwa baraka kwa wengine mwanzo, atakuwa uzao wake utakuwa ni tele mwanzo. Lakini Bwana sasa tena anakuja kumtokea, anamwambia hivi, uzao wako nitawapa nchi hii. Alipokuwa anatembea, is in the process. Umeshatoka Mikocheni, umekuja Millennium Tower, umefika mahali hapa. Ulipofika Bwana ndipo anapokutokea, anasema hapa nitakupa watu sasa. Anamwambia katika nchi hii nitawapa uzao wako. Baada ya kuondoka, cheki nini kinatokea baada ya hapo. Biblia inasema pia alivyomtokea Bwana, Abraham akamjengea Bwana madhabahu. Every time you meet God, madhabahu is a place of contact, is a point of contact between God and man. Mahali ambapo unakutana na Mungu. Walikuwa na utamaduni na utaratibu wa kujenga madhabahu. Je, wewe madhabahu yako unaijenga vipi unapokutana na Bwana? Unatengeneza madhabahu gani? Au nini? Kumbukizi ya kujua kwamba hapa Bwana alikutana na mimi. Make an altar for God. Kitu cha nne, akajenga madhabahu nyingine tena kulitia jina la Bwana. Mstari ule wa 8. Mstari wa 7 alitokewa na Bwana akajenga madhabahu. Mstari wa 8 anasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Madhabahu. He was trying to find contact, communication kati yake yeye na aliyeianzisha kazi kwenye maisha yake. Yeye aliyekusemesha juu ya jambo lako, juu ya kesho yako, juu ya elimu yako, juu ya taaluma yako, chochote kile, juu ya maendeleo yako, ukiwa na muda, make contact with him. Hallelujah. Cha tano, tunaona mstari wa 10. Ruka pale mstari wa 10. Anakwenda huko, Biblia inasemaje sasa? Baada ya kusafiri kwenda kusini, Kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Njaa imekuwa nzito katika nchi. Kumbe wakati Mungu amekupa kusudi la kutembea nalo, amekuonyesha hatima yako baadaye itakuwa inang'aa hivi, amekuonyesha utakuwa CEO, amekuonyesha utakuwa mwalimu mkuu, amekuonyesha utajenga mahoteli, amekuonyesha utakuwa nabii mkubwa, amekuonyesha utakuwa mchungaji, amekuonyesha utakuwa waziri, haijalishi. Amekuonyesha hata amekupa uwezo wa kutia nia, utakuwa mbunge. Haleluya. Umeweza kutia nia. Jua kwamba hakuepushi njaa kuwepo. Mahali ulipo hakuepushi njaa. Pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa amesemeshwa na Mungu, ameambiwa kwa habari ya kesho yake, njaa ilitokea. Kumbe kuna wakati njaa inakuwepo katika maisha yako. The problem is how do you respond kwa njaa? Mungu hakuiondoa njaa. Ah, Bwana umenisemesha, Bwana mimi nitakuwa mkubwa, kwa maana hiyo wewe fanya tu, Bwana fanya sha, njaa iondoke. No, njaa inakuja. Njaa ni nini? Ni vipindi vigumu, vipindi vitakavyokuhamisha, vipindi vitakavyokufanya uteteleke. There is something that will rise up. Kuna kitu kitainuka. Kuna kitu tu kitainuka mahali. Hakiondolewi hicho na Mungu, lakini kitakuwepo. Be faithful kujua kwamba Mungu aliyeianzisha kazi ndani yako ataitimiliza. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri. Akashuka, hakuambiwa na Bwana ashuka Misri. Alifanya nini? Alishuka mwenyewe. Akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Maanake kuna wakati lazima ufanye vitu mwenyewe, kwa sababu Mungu hakukuweka wewe kama robot. You have reasoning. Think. Kaa chini. Jua, okay, hapa wakati huu sio mzuri wa kukaa. Ngoja nijitengee mahali nifanye kitu fulani. Usisubiri muda mwingine Mungu akusemeshe kila saa. Kuna hatua lazima uzichukue mwenyewe. Njaa itakuwa wewe blowe. Usikae na njaa hapo, ondoka hapo, tafuta chakula. Umekaa umejiminya, Bwana kanisemesha hapa hapa, njaa ipo, njaa kali. Kuna maamuzi mengine lazima ufanye mwenyewe. Lakini cha sita, sasa anaingia Misri na kufanya kitu cha ajabu sana, kinaitwa uongo. Alidanganya akihofia kuuawa. Ibrahimu anaingia Misri katika ile nchi kwa ajili ya kujikinga na njaa, lakini anapoingia anafanya kitu kinaitwa uongo. Anasema uongo kwa ajili ya kuhofia maisha yake. Inabidi adanganye. Mstari wa 11 hadi 13 anamwambia hivi, Sarai, unajua wewe ingekuwa leo sasa niseme, hey baby wewe una sura nzuri sana. Wamisri wakikuona watakuchukua halafu wataniua mimi. Yaani wakijua mimi ni mme wako, wewe ni mke wangu, na jinsi ulivyokuwa mzuri. Biblia inasema alikuwa mzuri wa uso. She was beautiful. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wadada sema na connect na Sarai. Sema na connect na Sarai. Alikuwa mzuri wa uso kiasi kwamba she was noticeable. Walikuwa watu wakimuona wanajua. Kwa hiyo sasa alichokifanya Abraham, anadanganya. Kumbuka, mind you, Mungu hakumwambia adanganye. Mungu alikuwa ashamsemesha, uzao wako utakuwa mkubwa, jina lako litakuwa kubwa. Ndio maana wakati unapokutana na changamoto, don't compromise if you know you have the calling of God. Kama wito wa kimungu uko ndani yako, don't compromise ili watu wakupende, ili watu wakuone. Ndugu, haufi mpaka maono ya Mungu yatimie. Haleluya. Hebu sema sitakufa bali nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Sitakufa mpaka alichoniitia Bwana nikitimilize. Hakuna mwenye uwezo wa kukuua. Hakuna, I'm telling you. Hakuna mwenye uwezo wa kuua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wewe mwenyewe ndio unaweza ukakiua, ila watu hawawezi. Sawa? Kwa huyu mtu anaogopa, anasemaje? Soma pale mbele. Walivyomuona wale vijakazi wa Farao, wakasema, huyu anafaa kabisa kwa mfalme huyu. Huyu tumchukue, huyu tumchukue kwa Farao, tumpeleke.
Wakamchukua. Na huyu nani yako? Akasema, huyu nani? Huyu dada yangu. Unaogopa. Ndio mke wako sasa hapo unaanza kumtambulisha kama dada yako. Huyu umbu langu jamani, unajua umbu langu. Yaani unamuogopa, yaani unasema, yaani unamtambulisha mke wako mbele ya watu kwa sababu unaogopa kuuawa. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna watu wakivamiwa ndani, yeye yuko na mke wake, majambazi wameingia, anashindwa kujitambulisha kama yeye ndio mume. Unaulizwa nani? Unasema mimi Halima. Yaani unaanza kusema, wewe baada ya kujiamini kama mwanaume, simama nafasi yako. Mke anatetemeka na wewe mwanaume unatetemeka ndani ya nyumba. Kaka chini unasema jamani, haleluya. Unapunguza sauti. Simama katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim anadanganya, lakini Mungu cha msingi sana cha kuelewa, Mungu hakumwambia adanganye. Anadanganya fine. Na alivyodanganya kwa sababu amesema ni dada yake, wakamchukua. Biblia inasema akatendewa vyema. Kwa hiyo wanamchukua kweli Sarai kwa sababu amedanganya na anatendewa mema. Kitu cha nane ambacho nataka ukione, Mungu sasa anaingilia kati makosa ya Ibrahim. Mungu anaingilia kati kuya resolve. Mstari ule wa 10 na ngapi? 17 hadi 20. Anampiga Farao yeye na nyumba yake kwa mapigo makubwa. God defended Abraham because of his assignment. Hallelujah. God will stand to defend you when you have his assignment. Ukiwa kwenye mission kwa ajili yake. Huyu mama aliyechukuliwa na mfalme ndiye alitakiwa azae mataifa. Ndio maana ilibidi Mungu aingilie kati. God will defend his purpose. Kusudi lake ndani yako. Kuna wakati unatakiwa ugongwe kabisa na gari ufe, lakini hautakufa kwa sababu Mungu analilinda kusudi lililoko ndani yako. Umefanya kazi sana ya Mungu, unatumika sana. Kuna watu wanakuwazia mabaya, God will defend you. Hallelujah. He will stand on your side kwa sababu ya wito wake ndani yako. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu lako, umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Maana yake sikiliza, Ibrahimu katika kipindi kile alichodanganya mke wake alichukuliwa, akaolewa na Farao. Alichukuliwa. Sio story, aliondoka mke. Yeye akapewa ng'ombe, mwanapunda na nani, akawa nazo pale. Haleluya, me. Akiamka ndo hivyo, ndo bibi akashaondoka. Kuna wakati tunafikiria kwamba unaweza ukaona hapa Mungu amemuingilia nani? Ibrahim kati, akasuluhisha jambo, akaongea na Farao. Ila kuna wakati lazima ujue assignment yako ikiwa tofauti. Yawezekana wewe sio Ibrahim, yawezekana wewe ni Yusufu. Wewe kama ni Yusufu, ndugu, utauzwa utumwani. Mungu ataingilia kati. Utauzwa utumwani kabisa, yani utaenda. Utasema wewe Mungu ni wa Ibrahim, uliyemuingilia pale na nili Ibrahim katikati katika safari yake, hata mkewe akarudi. Kuna wakati, kuna muda ukiwa assignment yako tofauti, Mungu aingilie kati. Know your assignment. Wewe ni Ibrahim. Wewe ni nani? Know your assignment. Sawa. Abraham anatajirika sana kwa kupewa vitu vingi kama tulivyoona sasa. Ibrahim anapewa vitu vingi, mwanapunda na nani na nani, vitu vingi sana. Anakuwa tajiri, anapata vitu kwa sababu ya yani Mungu ametumia ile situation kumpatia vitu Ibrahim. Si vimetoka kwa mfalme wa Misri yule Farao, anapewa vitu sasa. Kuna wakati Mungu atakozi maadui zako akupe vitu pasipo wao kupenda. Bwana asifiwe sana. Mithali kumi na ngapi? Mithali 13:22 inasema kwamba utajiri wa wenye haki uko kwa waasi. Lakini sasa Lutu anakuja kuonekana mbeleni pia na makundi ya mifugo mingi, umeona, na wanyama wengi, mpaka ugomvi unatokea. Hiyo ni sura ya 13 sasa ukiendelea mbele. Kwa nini nimesema mjue Ibrahim na mjue Lutu? Kwa sababu baada ya Ibrahim kupewa mifugo, wanaenda na Lutu. Lutu aliambatana na Ibrahim. Ndio maana muda mwingine yawezekana Mungu kakuleta Vine kwa ajili ya kuambatana na Vine, kwa sababu Mungu ameinenea kitu Vine. Sasa ndugu, utapishana na mifugo yako, utapishana na baraka zako ukiondoka Vine, ukiondoka mahali ambapo Mungu amekuita. Bwana asifiwe sana. Lutu anapata utajiri. Mstari wa 6, ukisoma ile sura ya 13, andika tu hiyo utaisoma.
Na ile nchi inasema haikuwatosha kwa sababu mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Lutu naye anakuwa sasa na mifugo mingi. Biblia inasema tukifanya story iwe fupi, utagundua kwamba hata ule ukienda mstari wa mbele kunatokea ugomvi kati ya Lutu na nani? Na Ibrahim. Tena sio tu ugomvi kati yao, ni ugomvi kati ya wachungaji wa Ibrahim na Lutu. Lutu anabarikiwa kwa sababu ya Ibrahim. Halafu anapata mali, anaongezeka, anakuwa. Umekuja Vine, Mungu kakutendea. Kwa sababu ya baraka za Vine unakuwa, unapanuka kimipaka, unapata cheo, unaongezeka kifedha, halafu unainua kiburi, ugomvi, nyumba yako na nyumba ya Bwana. Kuwa makini kujua wapi Mungu amekutoa. Kumbuka na utizame vyema wapi Mungu amekutoa. Ugomvi unatokea, kufanya story fupi. Halafu kitu kimoja kinaonekana pale kinatokea wakati namaliza. Ibrahim anafanya jambo la msingi sana. Soma sura ya 13. Wakati hawa wachungaji wanagombana, akasemaje? Kwa nini kuwepo magomvi kati yangu mimi na wewe na watu wako na watu wangu, akati sisi ni ndugu? Attitude ya Ibrahim. Ibrahim ni nani? Attitude yake ni tofauti. Anaambia hivi, tusigombane, sisi ni ndugu, sisi ni jamaa, sisi ni familia. Najua sisi ni matajiri, una fedha, una fedha. Kuna wengine mkipata fedha kiburi kinainuka. Asinisumbue mimi mwenyewe na hela zangu. Haleluya. Lakini attitude ya Ibrahim ilikuwa tofauti. Tusigombane, mimi na wewe tu ndugu. Kwa nini tugombane kwa ajili ya hivi vitu? Fanya hivi, chagua eneo unalolitaka. Ibrahim alikuwa na attitude ya tofauti sana. Alimpa kipaumbele Lutu, lakini baraka zilikuwa kwa Ibrahim. Alafu akamwambia mwenyewe, chagua unachokitaka. Kwa hiyo ukitafuta A, mimi nitachukua B. Yaani wewe chagua kinono. Biblia inasema kwamba Lutu akaangalia eneo zuri ambalo mwanzo lilikuwa linaitwa kama bustani ya Bwana. Baada ya Lutu kuondoka, mstari wa 14 sura ya 13 inasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, sasa alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Kuna watu lazima utengane nao kwenye maisha ili Bwana akupe mwanzo mpya na akupe muono mpya. Mungu hakusema chochote wakati wanagombana. Hakuongea chochote, hakutaka kusuluhisha, lakini walipoachana, Biblia inasema sasa inua macho yako. Baada ya kutengana na Lutu, akamwambia sasa inua macho yako, angalia. Nchi hii ulionayo nitakupa. Tembea kwa mapana yake, tembea kwa marefu, unakokwenda kote mimi nitakupa nchi. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleke, lakini kuna watu umeambatana nao, lazima waache. Kuna girlfriend umemshikilia, halafu Mungu anataka kupeleka mahali, lazima umwache. Kuna boyfriend uko naye anakurudisha nyuma, na Mungu anataka kukupeleka mahali kwa sababu ya wito wake, lazima umwache. Kuna marafiki umeambatana nao, lazima uache ili Mungu akusemeshe sasa. Sasa inua macho yako, angalia unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini nimesema Lutu na kwa nini nimesema Ibrahim. Ni kwa sababu the only way to know Abraham, Abraham ni yule ambaye amebarikiwa na Bwana. Ibrahim ni yule ambaye Mungu amezungumza na yeye. Unaweza ukawa Ibrahim wa leo. Bwana amesema nawe kuhusiana na maisha fulani. Bwana amesema nawe kuhusiana na kiwango fulani anataka kupeleke. Kuhusiana na sehemu fulani anataka uende. Yaani kuna vitu amekutamkia. Utakuwa mkubwa, utakuwa mama wa mataifa. Utasaidia watoto wasiojiweza. Lakini hapo katikati lazima ujue nani wa kuambatana naye, nani sio wa kuambatana naye. Lakini pia unaweza ukawa Lutu. Lutu ni mtu gani? Lutu ni yule mtu ambaye anapoona kwamba huyu mtu amebarikiwa, ukijiambatanisha na mtu mwenye baraka, baraka zinakuja,
Oh yes. Amen.
zinamiminika pia kwako. The reason muda mwingine unafaulu, unaongezeka ni kwa sababu ya connection ya familia yako ulionayo. Ukijengua na familia, maisha yako sasa halisi yanaanza kuonekana. Umeambatanishwa na baraka za mzee, baraka za mama, baraka za wazazi, lakini unapoondoka maisha yako sasa halisi yanaanza kuonekana.